Huku joto la kisiasa likiendelea kuchacha nchini, Naibu wa Rais William Ruto amewahakikishia wananchi kuwa uchaguzi mkuu utaendeshwa kama ilivyoratibiwa kwenye katiba na kukanusha madai ya baadhi ya wanasiasa kuwa kuteuliwa kwa makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kutaathiri zoezi hilo.
Kama serikali tumeweka mipango yote kuhakikisha kwamba uchaguzi ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka ujao. Uchaguzi ni tarehe 8 mwezi wa 8, haisongi mbele, hairudi nyuma, kwa sababu hivyo ndivyo katiba inavyosema.
Akiwahutubia wananchi kwenye hafla mbalimbali nchini, Ruto hata hivyo amewasuta wanasiasa wanaoeneza porojo kuwa huenda uchaguzi ukasitishwa.
Wale wanaopiga makelele ati wanataka kusongesha sijui uchaguzi mbele ni kwa sababu wamepatikana hawajajipanga na hawajui wataenda wapi, na hiyo ni shauri yao. Kila mtu ajipange, si namna hiyo?
Deputy President.
Katika kaunti ya Nakuru, Ruto aliandamana na gavana wa kaunti hiyo Kinuthia Mbugua na naibu gavana Joseph Ruto pamoja na seneta mteule Liza Muchelule, ambapo Ruto aliwataka wanasiasa kupiga siasa komavu.
Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hatuwezi kuruhusu mtu yeyote kuendesha siasa ya chuki, siasa ya mgawanyiko, siasa itakayoleta fujo. Kila mtu atafute kura kwa heshima, aongee na wananchi kwa utaratibu ya sawasawa. Wananchi wa Kenya wako na uwezo wa kuamua viongozi wao. Ama hamuna uamuzi wa kuamua? Wananchi wa Kenya wataamua ni nani ataendesha taifa letu la Kenya miaka 5 inayokuja kuanzia mwaka ujao.
Mheshimiwa Deputy President, Your Excellency.
Kauli ya Ruto iliungwa mkono na naibu gavana Joseph Ruto. Na katika kaunti ya Meru, Ruto aliandamana na seneta Kiraitu Murungi pamoja na wabunge zaidi 10. Katika kaunti hii Ruto aliwarai viongozi kuwajibikia uongozi wao na kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wale watakaofuja mali ya umma.
Kama serikali ya Jubilee tutahakikisha ya kwamba wote ambao wamefuja pesa za umma bila ya kujali ni wa chama gani ama ni wa national government ama county government wanawajibika. Na tunaambia ile vitengo iko na wajibu wa kuhakikisha ya kwamba mali ya umma inalindwa na kupigana na ufisadi, wachukue nafasi yao na kuhakikisha kwamba wote ambao wametajwa wanapelekwa kotini ndio wajulikane kama mambo ambayo waliwekewa ni ya ukweli ama uongo, na kama ni ya ukweli wafungwe siku mingi, kwa sababu hatutaki pesa ya umma ipotee.
Ruto amesema kuwa ufisadi katika serikali za kaunti inaonekana kuongezeka. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.